Shirika moja lisilokuwa la kiserikali limetoa msaada wa mikono na miguu bandia kwa watoto walemavu katika hospitali ya St. Luke mjini Eldoret. John Wanyama, bila shaka ni furaha hasa kwa watu ambao wanaishi na ulemavu huu ambapo pengine hawana viungo fulani vya mwili, we ni miguu na mikono. Tueleze zaidi kuhusiana na hisia zao na shirika hili ambalo limeweza kutoa miguu na mikono bandia.
Naam, ni kweli Nimrod, na vile unaona mkononi mwangu ninao mkono ambao si ni mkono bandia, lakini shirika hili ambalo linaitwa Victoria limeweza kufika katika eneo hili la Uasin Gishu, hasa mji huu wa Eldoret, hospitali hii ya St. Luke's, pale ambapo wanatoa huduma hizi bure kwa watoto na watu wazima, wale ambao hawana viungo ama hawana sehemu ya mkono, ili waweze kupata nafasi angalau kupewa mkono huu. Mkono huu unatengenezwa na mashine hii hapa Nimrod, na mtazamaji mahali popote ulipo, hii mashine hii inatengeneza mkono huu kabisa. Unachapisha na kuhakikisha kwamba unatoa kifaa kama hichi hapa. Lakini kabla hatujaendelea ama hatujaona wale wagonjwa, wale ambao wale wanaishi na ulemavu wa mkono ambao wako hapa, tuzungumze kwanza na ambaye ni msimamizi wa hospitali hii, Winnie Mwaniki, utueleze furaha iliyoje kwa watu ambao hawana mkono wanafika hapa kupewa mikono hii.
Asante sana. Mi naitwa Winnie Mwaniki. Mi ni msimamizi wa hospitali ya St. Luke's Orthopedic and Trauma Hospital Eldoret. Tuliungana na Victorian Hand Project ndiposa tusaidie Wakenya. Tunaelewa wote kwamba katika nchi yetu ya Kenya kuna cases mingi sana za ajali, za motorbike, za magari kwa barabara kila mahali. Kwa hivyo tunasaidia Wakenya kupata mikono. Unavyoona kwamba huu ni mkono ambao unaweza kufanya kazi zile tu za kawaida. Unaweza kukunja, unaweza kufungua, unaweza fanya kazi hata kuandika. Kwa hivyo tuna furaha sana kwa hii huduma ya Victoria Hand Project ambayo imekuja hapa. Tumeweza kutrain ama kufundisha staff wetu. Saa hizi wamekuwa mafundisho kwa wiki ambayo imeisha, na wanaweza kutengeneza mikono kama hii ambayo imeonyeshwa mahali hapa. Kwa hivyo tunaita Wakenya wote ambao wako na ulemavu wa mkono waje ndiposa waweze kusaidika katika hospitali ya Eldoret.
Naam, asante sana Winnie. Pengine jamaa, unaitwa nani? Najua unatoka kule Canada lakini wewe ni Mkenya, Kiswahili utakichapa hapa. Furaha iliyoje kwa mikono hii, teknolojia hii.
Jina langu ni James Ngara, na mimi ni mkaaji wa Nairobi. Nimezaliwa hapa, nimeishi Canada miaka 4 sasa. Na tunafurahia leo kukua hapa. Nashukuru Mungu kwa nafasi ya kukua hapa, na tumejionea leo tumeweza kufit four patients wanne kufika sasa. Na kwa sababu ya 3D technology ambayo mnaiona hapo, 3D printing, na hiyo ni kama ukiona picha ni 2D, unaona tu pande moja, lakini 3D unaweza zunguka pande zote, na hiyo ndio technology ndio inatumika hapa sasa. Yeah.
Na pengine mkono huu kumekuwa na mikono hii bandia. Mkono huu ni tofauti kivipi ukilinganisha na zile zingine?
Kuna tofauti kubwa ukianza na gharama. Kama saa hii ukiangalia ile ilikuwa inatumika tunaita conventional ni karibu milioni 1. Hii sasa inaenda kwa kutengeneza kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, karibu dola 270. Na hiyo ni kitu ambayo watu wanaweza afford, so it's very affordable. And then kuna functionality. Functionality yake ni tofauti sana kwa sababu unaona ile ingine ni hook tu, hawezi move, lakini hii unaweza kunja, unaweza flex, unaweza beba vitu kama ni sukari, kama ni unga unaweza beba, kama ni kuvaa unaweza vaa, unaweza tumia mkono. Na yeah, mtu anatumia tu muscle, it's all body empowered, so ukiflex inaenda. Yeah.
Asante sana kweli, Kiswahili si mdomo chako, tumeona. Hebu tuone Nimrod hapa, kuna huyu jamaa pengine vile anavaa mkono huu, ndugu yangu, pengine uvae tu Nimrod aweze kuona kwa manufaa ya mtazamaji pia aweze kuona mkono huu jinsi ulivyo na vile utakusaidia, ndiposa aweze kuelewa hasa ni nini tunazungumzia hapa katika hospitali hii Ya St. Luke's. Nimrod, vile unaona huo ni mkono kabisa, na hata ana uwezo wa kusalimiana. Nimrod, unaona mkono huo unakunjua, tunasalimiana vizuri. Ndugu yangu, umepoteza mkono kwa miaka ngapi? Una furaha iliyoje kupata mkono hii leo bure bila malipo?
Nimepoteza, kwa majina naitwa Jacob Seko. Nina miaka 7 sasa baada ya kupoteza mkono yangu. Niko na furaha sana. Niko na furaha sana.
Naam, pengine mkono huu pia tunaarifiwa unaweza andika pengine kama utampa hiyo kalamu tuweze kuona. Nimrod, mkono huu tofauti na mingine ni kwamba tunaarifiwa kwamba mtu ana uwezo kama alikuwa jamaa huyu alikuwa anatumia mkono wa kiume kuandika, lakini sasa ana uwezo kwa sasa unamruhusu kuandika vile unaona anaweza andika akitumia mkono huu. Na pengine ulikuwa umejifunza kutumia mkono wa kulia kwa kuandika na imekupa taabu iliyoje kuanza kujifunza tena?
Kwanza kujifunza ilikuwa ngumu sana kuadapt na hii mkono ingine. Lakini kwa muda karibu nianze kujua sasa na hii. But kwa hii naona sense inarudi haraka.
Naam. Asante. Nimrod, tuzungumze na mrembo hapa wa mwisho kabisa, pia hana mkono. Huu ni mkono wako huu. Unaitwa nani? Umekaa bila mkono kwa muda gani?
Naitwa Roda, nimekaa bila mkono kwa miezi 3.
Na pengine hii leo unapata mkono wako utautumia. Umekuwa ukiumia kivipi bila mkono wako?
Imekuwa tu ngumu kwa sababu siwezi fanya kazi zingine kama nilivyokuwa nikifanya. Kushika kitu na hii mkono singeweza.
Naam, Nimrod, ni furaha iliyoje kwa wagonjwa, kwa wale ambao si wagonjwa hasa, lakini wale ambao hawana sehemu hii ya mkono kufika hapa hii leo watapewa mikono hii. Watoto na watu wazima watafika hapa wapewe mikono hii bure tu bila malipo, kwani hospitali hii ya St. Luke's pamoja na shirika hili la Victoria wanasema kwamba wanarejesha furaha ya wale ambao walipoteza mikono yao, kuhakikisha kwamba wanaanza kuishi maisha yao ya kawaida. Mkono huu unaweza kusalimia mtu, unaweza kuandika, unaweza kutumia simu na pia shughuli zingine kama za mkono ambao uko, lakini huu si mkono halisi, ni mkono bandia. Bado tunafuatilia taarifa hii, tuangalie tu ni vipi Nimrod, ni wangapi watafaidika na mradi huu, na sio tu wale ambao wako katika kaunti ya Uasin Gishu, bali sehemu mbalimbali za taifa hili la Kenya. Basi wanaomba kufika katika hospitali hii mpaka waweze kufaidika na mradi huu. Nimrod.